Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa fadhili zake. Maana kwa neema tu nimeweza kuiona siku ya leo, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka wa 2022. Naamini kwamba siku hii Jumatatu haitaweza kurudi tena. Maana mimi na wewe tumetoa nini ili Mungu atuwezeshe tena kutuonesha siku ya leo na kutufikisha saa hii tungali hai. Sio ujanja tungetumia, sio elimu, sio akili, lakini nataka uelewe kwamba ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili, ni kwa neema tu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tukitambua kwamba kuna wengi tunawafahamu au tumepewa taarifa kutoka mataifa tofauti, kwa wale ambao tayari wamepoteza ndugu zao au wamebadilisha maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe walitamani kuiona siku ya leo, walitamani kuona jioni ya leo, walitamani kuona mchana wa leo, walitamani kuona asubuhi ya leo, walitamani kuona usiku wa leo, lakini haikuwezekana. Na ndio maana mtoto wa Mungu, sio ujanja tunaweza kutumia, sio elimu, sio akili, sio fedha, lakini tunaishi ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakuomba mtoto wa Mungu, uje tuungane pamoja, tuende kumtukuza Mwenyezi Mungu wakati tunaobakiza kuishi mahali hapa duniani, ili tumtukuze, ili na siku moja tutakapojiendea, tutapoishi pamoja naye uso kwa uso, tukimtukuza, tukimusifu pamoja na malaika. Karibuni mtoto wa Mungu, wewe ambao umepata neema, umepewa neema ya kupata nafasi hii na muda huyu. Tuombe.
Na furaha isiyo na mwisho.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunalitukuza jina lako, maana tumeona fadhili zako. Kulala kuamka ni kwa neema tu. Uongezeke Baba, nasi tupungue. Uinuliwe nasi tushuke, maana wewe ni mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo, hakuna mwingine atakapokuwepo. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Ninalitukuza jina lako Bwana, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunasema asante Baba, asante kwa fadhili zako, asante kutuonesha mwangaza huu, asante kutufikisha saa hii. Tumeelewa ni kwa neema, sio ujanja tungetumia, na sio fedha, sio elimu, sio cheo, lakini tunaamini ni kwa neema na fadhili zako Bwana. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, lakini yote natenda yako mapenzi yako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu, wakati tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, tunaomba Baba tuongoze katika njia zako zilizonyoroka. Na ndio maana tunaanguka kifudifudi tukiomba rehema, tunaanguka chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo tukisema uturehemu, utuoshe na ututakase. Ninauleta moyo wangu binafsi kwanza. Bwana Yesu, nipeleleze, nipeleleze. Inawezekana nimeukosea katika mawazo, fikiria. Tazama maendo wangu, msimamo wangu, kuwajibika kwangu. Tazama huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama Bwana, unajua kukaa kwangu na kusimama kwangu, maongezi yangu, mtazamo wangu. Uweze ukikuta nimeukosea, basi uweze kunifanyanga, unifue kwa damu yako ya thamanika, unitakase na unisafishe, ili nikuje mbele zako bila lawama, ili ibilisi asipate na jambo lolote kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, nioshe, nitakase, nifinyange upya, niumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako, kwa ajili ya kufanya huduma yako Bwana Yesu. Asante kwa ninaamini, ninaitegemea damu yako, maana damu yake inayotoka inayotiririka kama bomba isiyokauka masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana ninakuja mbele zako nikisema, nina neno moja Bwana Yesu, ninazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu Isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Niongoze, nifundishe kutenda mema, kutenda haki. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia ambaye amejinyenyekesha chini ya kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali Bwana Yesu, maana ameona kwamba dhambi imeandamana naye katika maisha yake. Anaolifanya kuna mafanikio, anaolifanya, lakini anazidi kuona dhambi usiku, akilala, akiamuka, akiwa kazini, ikiandamana naye, hana tena, hana furaha ndani ya moyo. Na ndio maana ameamuru kuja mbele zako, ameamuru kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu, muoshe, umtagase, umsafishe. Amekisogelea kiti cha rehema, umuweke huru, umuweke, muumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili ambao zile kuta zilizuia maombi yake ziweze kuanguka siku ya leo, aweze kuona mwangaza wako, aweze kuona jibu, aweze kuona kwamba wewe ni Baba unaoitika, unaoitikika. Wakati unapoitika, unapoitwa, unaitikika tena, unajibu maombi. Asante Bwana Yesu. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Bwana, ukaonekane na uongezeke nami nishuke, ili uongezeke nami nipungue, na uinuliwe nami nishuke, maana wewe peke yako ni mtakatifu, unatukuka, na ndio maana ninakusihi basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nileweshe kwa utukufu wako Bwana. Na wachia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu, ukamfungue moyo msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umsaidie tena, umpe ukua kiroho na kuweka hatua katika kiroho. Asante Roho Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Tanda neema juu yangu, mwangaza na wingu vikafunike, malaika wako wazunguke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu mahali popote napojiunga nami. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Na ndio maana katika muda na saa hii basi ninafunga utawala wote wa ule mwovu shetani asipate nafasi yoyote. Bwana, wewe ukasimame peke yako, ukaongoze kipindi hiki katika muda na saa hii. Shetani asipate nafasi yoyote, asikie muda na saa hii na utawala wake wote. Hana mamlaka. Risa rasa rikasa rasa risa rikasaka. Ninafunga mamlaka yote na mbinu na njia zote angetumia kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, kila mara ninasema wale walio kwenye grupe, na ukitaka kuwa kwenye grupe basi unaweza kunitumia message au kumtumia message mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, na unaweza kuingizwa moja kwa moja kwenye grupe. Basi kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph katika neno aliyosimamia iliyotoa katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 hadi 47, ambapo maandiko matakatifu yanasema kwamba akawaambia hivyo ndivyo ilivyoandikwa, Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, kwa mataifa yote atahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Haleluya. Mtumishi wa Mungu aliendelea tena neno hili kulitafakari na kusema kwamba ni muhimu tunaitiwa katika nasa kipindi hiki cha Karesma, kipindi cha kutafakari. Endelea kutafakari mawasiliano yako na Kristo. Maana yake yeye aliendelea kusema kwamba bila toba na msamaha hatuwezi kuwa karibu ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusogelea utukufu wa Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Na ndio maana kwa kuwa Mungu na tuna muda, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tungali na muda, maana Yesu angana amekaa katika kiti cha rehema, angana na kusubiria. Na ndio maana alisema msiseme kama Bwana amekawia, lakini anasubiria yule aweze kutubu. Anasubiria wewe ambaye bado hujampa maisha Kristo, ukubali kumpa maisha yako, ila tawale, ila atakapokuja Akuta uko salama, uko sawa kuweza kuungana naye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaona kwamba ukombozi au ushindi na uzima au uhai unapatikana katika huyu Kristo, huyu ambaye ametukomboa. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu itakapotusaidia siku ya leo. Inatoka katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya 5, nitasoma mstari wa 11 hadi wa 12, lakini nakushauri wewe uanze mstari wa 10 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ushahidi wenyewe ndiyo huu: Mungu alitupatia uhai wa milele, na uhai huo uko kwa Bwana. Yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai huo, asiye na mwana wa Mungu hana uhai huo. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la Mungu iko tayari kuweza kutusaidia. Neno la Mungu iko tayari kuweza kukusaidia mtoto wa Mungu. Inakuja tena utukumbusha. Mtumishi wa Mungu kwanza Jesca Joseph alisema kwamba ilimupasa Kristo, katika neno aliyosema, Kristo ateswe, ateswe, ateseke, afe, afe kama kifo cha waharibifu, lakini siku ya tatu afufuke. Haleluya! Kwa sababu nakifufuka mataifa yote kuanzia Yerusalemu itahubiriwa habari ya toba, ili watu watubu, wakisha tubu waweze kumsogelea Bwana yetu Yesu Kristo, waweze kuwa karibu naye, wawe na mawasiliano naye. Haleluya. Lakini siku ya leo napo katika neno hili inatuelekeza kwamba uhai unapatikana katika mwana wa Mungu. Uhai huo kwa wale ambao sio muamini, na ndio maana leo nataka tutafakari vizuri. Maana inasema ushindi wenyewe ndio huu. Mungu alitupatia uhai. Mungu ametukabidhi uhai, au ametupa uhai, au alitutumia uhai, na uhai huo, haleluya, na uhai huo unapatikana katika mwanaye, unapatikana katika mwanaye. Maana sio muamini amekosa uhai. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Maana ikiwa bado haujamwamini huyu Kristo, hauna uhai. Inawezekana au ngali unatumia mabwana mawili. Kuna ambao unasema namwamini huyu, ninamwamini huyu, siachilie. Hauna uhai. Lakini leo tunaambiwa kwamba uhai unapatikana ndani ya mwana wa Mungu. Unakubali kutafuta uhai huo, ungali unapumua, ungali na muda, kabla muda wako hujamalizika. Unakubali kusema nahitaji uhai, ninamhitaji mwana wa kondoo, namhitaji aje aishe ndani yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anitawale ninapokuwa, atawale familia yangu, atawale maisha yangu. Unakubali mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana nakwambia maandiko iko wazi wazi, mstari wa 11 unasema yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai. Ikiwa Kristo umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo anaishi ndani yako, anakuongoza, hauishi tena kama Paulo alivyosema, siishi tena ila Kristo ndiye anaishi ndani yangu na kufanya matakwa yake. Ukiwa umemkaribisha Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampa nafasi ya kwanza, wewe una uhai. Maana yake kwa sababu uhai unapatikana katika yeye. Yeye ndiyo tuliyopewa, na maandiko yanasema leo ama asiye na mwana wa Mungu hana uhai. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Asiye na mwana wa Mungu, ikiwa bado hujatambua kazi ya msalaba, haujaelewa kazi ya msalaba, haujaelewa upendo Mungu aliyotupenda, haujaelewa upendo Kristo aliyotupenda kujitoa, kujiachilia, kuacha mbingu, kuacha utukufu wa mbinguni, akajifananisha kama binadamu, akachukua umbo wa binadamu. Utofauti tulikuwa ni dhambi, kwa kuwa yeye hajatenda dhambi, lakini sisi binadamu tunatenda dhambi. Lakini ikiwa bado upendo wa Kristo haujaupokea ndani ya moyo wako, uweke ndani ya moyo wako, ujifunze kwake, ni vigumu. Maana yake uhai unapatikana kwake, uhai unapatikana kwa mwana wa Mungu, uhai unapatikana kwa huyu ambaye amejitoa, ni Yesu Nazareti. Leo mtoto wa Mungu, tumesema kwamba Mungu ametukabidhi ushindi. Huyu Kristo, kama nilivyosema kwamba anzia mstari wa 10, anayemwamini mwana wa Mungu anao ushindi, ana ushahidi huo ndani yake. Maana ukiwa umemwamini mwana wa Mungu, una ushahidi ndani yako, una neno ambayo umesimamia, unaishi maisha ya matumaini. Unaishi maisha ya matumaini ukiamini hata ni kweli inawezekana unapitia katika changamoto, unapita katika changamoto, katika shida, katika tabu, matatizo. Ninajua njia ya kuelekea mbinguni sio rahisi, ni nyembamba, lakini angalia imani yako. Sijui unapitia katika hali gani, lakini wewe ambaye umekubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aishe ndani yako, akuongoze, alikufanya kiumbe kipya, endelea kuangalia imani yako, usiogope. Unajua ambao iko upande wake na nguvu, hana mamlaka, yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo aliyotunza, aliona siku za binadamu, aliona muda wa binadamu. Maana mimi na wewe tumepewa muda, na muda wetu uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, mikono ya mwanaye, na siku ile. Na ndio maana ninasema kila mara, ninaukumbusha baba, mama, kijana, binti, wewe mtumishi wa Mungu, tenda mema, fanya kazi vyema wakati ungali na muda wako, wakati muda wako hujamalizika. Na kila mmoja anaitiwa tuende kutafakari mawasiliano yetu na Kristo, ili Kristo akikuja muda na saa hii. Kila mara ninasema niko tayari kuingia pamoja naye, niko tayari kumlamia, uko tayari kumlamia, uko tayari kuingia pamoja naye. Angalia siku kwa siku, tafakari mawasiliano yako na Bwana, mawasiliano yako na jirani yako, unaajibikaje? Angalia, roho yako haikuhukumu, moyo unasikia amani, moyo unasikia chemuchemu ya uzima, moyo unasikia roho wa Mungu akitembea ndani yako. Hauko peke yako, maana umemkabidhi maisha. Na umwambie Kristo, nakusihi usikubali dhambi sikale ndani ya moyo wangu, endelea kunifundisha Bwana. Kila mara ninakuambia, ninakuelekeza, kaa, chukua muda wa kutulia. Inawezekana unakuwa ndani ya hekaluni, unakuwa ndani ya kanisa, unakuwa mahali pale, unakuwa ndani ya nyumba, unakuwa ndani, au inawezekana una chumba cha maombi, umekuwa mahali ambapo hautulivu na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mwambie Bwana, niko mbele zako, ninaomba niatazame, niangalie, angalia, inawezekana nimeokosea. Weka moyo wangu mbele zangu, nioneshe moyo wangu, nioneshe fikiria zangu, nioneshe. Bwana atakuonesha ili uweze kurekebisha moyo wako. Na tunaitiwa kabisa siku kwa siku kuweza kuzungumza naye, kutenga muda maalumu. Umeweka muda maalumu au umeweka muda maalumu wa kazi, umeweka muda maalumu wa kuelekea ofisini, umeweka muda maalumu wa kwenda shambani, wa kwenda kufuga mifugo. Ni vizuri tu, ni sawa tu, maana Mungu ametuwekea akatupa dunia hii tutumike na tufanye kazi, na ndio Mungu inampendeza. Hata apenda hata ambao ni wavivu, lakini anachotaka kwanza, anataka kuna kwamba tumetenga muda maalumu, tumeweka muda maalumu wake, tumetenga muda maalumu na kusema muda huu lazima nizungumze na Mwenyezi Mungu. Umempa nafasi ya kwanza, umempa nafasi ya kwanza. Umeacha kitu, naona kwamba ukasema ni lazima, siweze, hii ni kazi ya Bwana. Au umeacha hata kazi ya Bwana, umeshindwa tena huduma ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya fedha, mambo mengi kadhalika.
Kuna wengi wanafikiri ni kunaendelea, lakini kumbe ameshazama. Ndio maana ninasema tenga muda ukatafakari, ukamuulize Bwana, ninaomba nitazame, angalia nimefika wapi, ninaendeleaje, mawasiliano yangu na wewe anaendeleaje? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, watoto wa Mungu, ninatamani kila mmoja aweze kutambua upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, na ndio unapatikana ndani ya mwanaye. Uhai umo ndani ya mwanaye Kristo. Kristo ndiye aliyo na uhai. Maana wewe ambaye umekubali Kristo leo anaishi ndani yako, umebadilisha maisha yako. Inawezekana zamani ulikuwa mmoja wa wizi, ulikuwa mmoja wa washirikina, ulikuwa mmoja wa makahaba, mmoja wa kula rushwa, mmoja wa wazinzi. Ulikuwa unamsaliti mume wako, mume wako, au ulikuwa unamsaliti mke wako, lakini ulishabadilika. Ulishavara Kristo, ulishakubali kumkabidhi mzigo. Inawezekana unanisikia baba, mama, binti, au unamjua wengine. Ndio maana ninasema ujumbe unapopata kabisa wengine, ili wasije wakasema hatujasikia ujumbe wa Mungu. Mtoto wa Mungu, inawezekana unapita hali ngumu. Wengi anasema hapana, nisipofanya uzinzi sitapata nguo ya kuvaa, sitapata chakula, sitaweza kulisha watoto wangu. Mungu ameshindwa. Mungu alikuumba bila kujua utakula nini. Mungu alikuumba bila kujua utafanya nini. Utafanya nini? Tazama kitabu cha Yeremia sura ya 25, 29 mstari wa 11. Yeye anasema ninajua niliyowapangia na sio mabaya, na sio mabaya. Mungu anajua aliyonipangia kabla sijazaliwa. Mungu anajua aliyokupangia baba, mama, binti kabla hujazaliwa. Kwa nini unatoa machozi? Kwa nini unalia? Unasema kwamba iwezekane, nisipoiba siweze nikara, siweze nikapata cha kupikia watoto, siweze nikapata cha kusomesha watoto wangu. Maana hayo ndio umeambiwa, na umeambiwa na ule muovu. Maana muovu anakuja kuharibu, anatenganisha uwasiliano na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana lakini ninakushauri, nisipo ukumurudilie Kristo, ukubali kusema Kristo, bora nilale njaa, bora nifanyeje, lakini maisha yangu nimemupa Kristo. Haleluya! Nimemkabidhi Bwana mabwana, nimemkabidhi aliyo na uhai, nimemkabidhi aliyonifia msalabani, nimemkabidhi aliyokubali kuteseka kwa ajili yangu, nimemkabidhi aliyokubali uchukua sadaka ya dhambi zangu, aliyokubali kunifungulia njia ya uhai, nami nimekubali kumupa maisha yangu, na maisha yangu naye atakufanya kiumbe kipya, atakuumbia moyo mpya, yakara na kwisha kabisa, anakuvika utukufu wake, anakuvika uzuri wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unakubali. Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya mchanganyiko, na wanaofikiria wanafikiria kwamba unaendelea, unaendelea kulingana na cheo uko nacho, inawezekana, lakini katika roho umezama. Umezama. Lakini leo ndio maana ninakwambia kwamba tumeambiwa uhai unapatikana ndani ya mwanaye. Mwambie huyu Kristo, mwambie huyu mwana wa Mungu hawezi kufanya kiumbe kipya. Mwambie ninyeshe mvua tena, nileweshe tena, ninatamani kulewa tena, ninatawali kulewa tena kwa Roho wako. Ninahitaji katika hii Kwaresma niumbie moyo mpya, unifanye kiumbe kipya, unifanye kiumbe kipya, nami nifanane na wewe, niumbie moyo unaofanana na wewe. Yesu atakutengeneza, atakufanya kiumbe kipya, yakala atakwisha. Kubali kusamehe, kubali kusamehe. Acha manunguniko, acha kujidoga, acha kuna kama umefanyaje. Ni kweli tunapita katika ulimwenguni, ulimwenguni ni wa mateso, na ndio maandiko siku zilizopita nisema maandiko katika Ufunuo niliposema nikasema kwamba ule Musa akasema katika Ufunuo wa Yohani, Yohana anasema wao wanatoka wapi? Wametoka katika ile tabu ya ulimwengu. Hao ndio waliofua nguo zao wakazifurisha damu ya mwana wa kondo. Nami ninararika kufua nguo zangu, maana kufua moyo. Hao ndio wamefua mioyo yao kwa damu ya mwana wa kondo. Unakubali kufua moyo wako, unakubali kutengeneza maisha yako, unakubali maana nitengeneze maisha ningali napumua, ningali na wakati. Ijumaa nilisema kuna wakati utasema Bwana, ningejua Ningejitakasa, ningejua ningetenga muda maalumu wako, ningejua ningewatazama wafungwa, ningejua ningewalisha wagonjwa, ningewalisha maskini, ningewasaidia wayatima, wajane, lakini haitawezekana tena. Fedha itakuwa ina maana tena. Ningewaunga mkono watumishi wa Mungu, ningesaidia kanisa, lakini utasema haitawezekana tena, muda utakuwa umemalizika. Na ndio maana unaitiwa kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wakati Kristo angali katika kiti cha rehema, wakati ungali na muda, kubali kufanya toba na msamaha, kubali kurekebisha maisha yako, kubali kurudisha upendo na uvale moyo wa upendo wa Kristo. Haleluya! Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaamini haya machache kuna ambaye tena kuwasaidia na kuwafungua na kuwatia nguvu tena. Ubarikiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu aendelee kukujalia uelewe zaidi na zaidi, ili maisha yako endelee kusonga mbele, uendelee kumkaribia Kristo. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine, ikiwa ni kipengele cha maombi. Mwambie niguse tena, maana kama mtumishi Mungu alivyosema, tukingali katika kipindi cha Karisma, tukingali kipindi cha kutafakari, kubali kujitafakari, kubali kuangalia ni wapi nimeweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Kubali kusogelea, najua maana itiwa katika sehemu yote ulimwenguni wote ni kipindi ambacho kinaitiwa toba na msamaha. Twende uangalie, mwambie basi niguse, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie Kristo akuguse, na akikugusa utakuwa salama kabisa. Na leo tunaendelea tena kuombea amani ulimwenguni, tunazidi kuombea amani ambao ulimwenguni uko katika changamoto. Inawezekana hujaelewa nyakati tunazoziishi, nyakati unavyosikia wengi wanavyosikia, wanasikia vita, wanasikia mahali popote shida na matatizo, mataifa tofauti, lakini haya yote ni lazima timilike, ni lazima timilike. Na ndio maana tunaitiwa kumpokea Kristo awe Bwana na maisha yetu, ila akija usiku, wakati utaikuja akute tuko salama. Mwambie niguse. Ikiwa ni mgonjwa, wakati tunapoombea wagonjwa, basi inua mkono kwa imani mahali pa unapoumia. Unaposikia maumivu, ukimwambia Yesu niguse, na kikugusa utakuwa salama. Usiangalie ukubwa wa tatizo, wa magonjwa, wa mahitaji yako, basi mwambie nitembelee, tembelea ndoa yangu, tembelea familia yangu, tembelea bosi wangu kazini, tembelea warafiki zangu, tembelea pale mahali popote leo una shida, tembelea wajirani wangu. Yesu atakufanya kiumbe kipya. Yesu atakusaidia. Yesu alikuwa pamoja na wewe, utakuwa salama hakika, na utarudia ukumbuka, utasema sema mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu alisema Yesu alikutembea, utakuwa salama. Yakara naondolewa kabisa, amani inapatikana kutoka kwake, uhai unapatikana kwake. Tunaenda kuomba. Haleluya, tuombe.
Woza, woza.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa neno lako. Basi ninakusia chila Roho Mtakatifu, mwalimu na ukweli, aendelee kufundisha mmoja baada ya mwingine kuelewa zaidi somo la leo, mafundisho ya leo. Nami nikiamini Roho Mtakatifu kwa kazi ambayo umeifanya siku ya leo, enda kuzaa matunda ndani ya watoto wako, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Basi tunaleta mataifa, taifa moja baada ya nyingine, na tukileta Ukraini Bwana na Urosland Jehova, tunaleta mikononi mwako Jehova Jire, na nchi zingine tukiweka Syria, Somalia, Egypt na nchi tofauti ambao zina vita ulimwenguni, ambao watu wanaendelea kuuawa bila lawama Bwana. Lakini ni kweli tunaelewa kwamba ulisema ni lazima timilike. Baba, tunahitaji amani, na amani ya ukweli natoka kwako Bwana. Badilisha mioyo ya wafalme, badilisha mioyo ya viongozi Uwaoneshe kwamba wewe Mungu ndiye unainua, na wewe ndiye unaweza upromosha, na wewe tena ukisema pumuzi ondoki na ondoka. Wewe ambaye umempromosha chini Ibilisi, Mungu sinyamanze kimya. Tunajua vita inatoka kwa ule mwovu shetani, tunajua uwaje, maana nikisoma neno lako katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi anakuja kuiba, anakuja kuchinja na kuharibu. Watoto wako wanachinjwa, watoto wako wanauawa bila lawama lolote. Bwana, tukiangalia katika mataifa, tukiangalia taarifa tunazozipata Bwana, tunaomba simama. Oh Yesu, simama, maana wewe ndio Shalome, wewe ndio tegemeo letu. Tutamtegemea nani gani? Ni nani ambao umetuambia? Maana uhai tunaupata kwako Bwana. Tunaomba amani katika ulimwenguni, ulimwenguni ambao umetukabidhi Bwana. Ulitupa ulimwengu tuishi na tutende ya kukupendeza, lakini Ibilisi ameharibu. Angalia vita zimekuwa mali mataifa na mataifa, watoto wako wanauawa, wazee kwa watoto, wakubwa kwa wadogo. Mungu sinyamanze kimya, tunaomba simama Jehova Jira, papasikarita papasikarita rokotarisa ramasako romokosaka, maana kwako ni salama, kwako kuna amani. Wewe ni Mungu wa amani, wewe sio Mungu wa vita, wewe sio Mungu wa uwaje, wewe sio Mungu wa kelele. Baba, tunaomba amani Bwana Yesu, tembelea Bwana, gusa viongozi wanaosababisha mavita Bwana, muguse, gusa viongozi hao Bwana, leta amani na uelewano Jehova Jire. Wewe unaitwa Shalome, Shalome, Mungu wa amani, haubadilike Bwana. Ulisema unatoa amani, sio ulimwenguni unaweza kutoa. Tunaomba amani yako Bwana. Wasimamie watoto wako wanalia usiku na mchana, wanatoa machozi, hawajui waende wapi, hawajui wakimbilie wapi Baba. Angalia maisha, angalia shetani amesimama mlangoni Baba, katika ulimwenguni ili kuangamiza na kuchinja na kuua. Mungu tunaomba usituachilie kamwe Jehova Jire. Ewe mtakatifu wa watakatifu, Mungu ulisimamia wana wa Israeli. Rabasarita kasakorotorobasindra sindrabasaka ritrabasaka rimatrabasaka roba sindribasaka sindrabasaka. Wewe ni mtakatifu, uliwasimamia wana wa Israeli, uliwapigania wana wa Israeli. Mungu sinyamaze kimya, hatuna msaada mwingine, msaada wetu unatoka kwako wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mtakatifu, asante Baba, asante Mungu. Na muda huna sai basi tunakwenda kukabisa walio wagonjwa ambao wametuma mahitaji yao Bwana tofauti, tunawaleta mikononi mwako ambao wako na teswa, ambao wamelala wako hospitalini, wako wanalala Bwana na pumulia katika mipira, au wale ambao muda na saa hawatikisiki wako vitanda. Yesu, mkono wako sio mfupi, badilisha mkono wa mama huyo, baba huyo, gusa kwa yule ambao amegusa Bwana, badilisha mkono wake. Haijalisha ni magonjwa sugu, haijalisha ni magonjwa ya kutesa, haijalisha ni magonjwa ya kutisha, haijalisha ameambiwa namna gani na wadaktari. Bwana, ikiwa ni mifupa, mumbie upya, mfinyange kwamba wewe ni mfinyanzi. Bwana, ikiwa ni preshe, Bwana muumbie moyo mpya. Bwana, ikiwa ni kansa, kansa inatoweka kwa jina lako Bwana Yesu. Magonjwa ya kifafa akatoweke, magonjwa Bwana ambayo amemtesa, magonjwa ya vikorozi, magonjwa ya kifua kuu, magonjwa ambayo amemuharibu, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo. Yesu kaguse, gusa tumbo ya mama huyo, baba huyo, gusa tumbo ya mtoto huyo Bwana, gusa mmoja baada ya mwingine, gusa kichwa chake, gusa macho yake, gusa shingo lake, rubavu wake, gusa miguu yake, mikono yake. Bwana, usinyamanze kimya, ukimgusa leo atakuwa salama. Bwana, ugonjwa ukimwi ukatoweke, Magonjwa ya kansa karabasika, karabasika, ritarabasaka, karabasika. Mungu kakamilishe kabisa kwa mkono wako mukarabasika, ukaguse baba huyo, mama huyo, kijana huyo ambaye anahitaji uguswe na wewe, ambaye anahitaji msaada. Magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi, mifupa mishipa ikafunguke, damu ikapite vizuri Bwana, ambaye kuna shida Bwana ikapite vizuri Bwana. Ninaoleta mmoja baada ya mwingine ambaye alikuwa anasumbuliwa tena na kukauka damu. Yesu, wewe ndio ulio na damu isiyokauka. Yesu ulio na maji yasiyokauka, achilia ndani ya mama huyo, binti huyo, mwachilie, mwongezee damu kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mauti natoweka, roho ya mauti natoweka katika muda na saa hii kwa jina la Yesu. Rabasakarita, rabasakarita, rabasika, rabasakarita, katika jina la Yesu ninatangaza uhuru, natangaza uzima, ninatangaza uzima, ninaachilia uzima ambao unapatikana ndani ya jina la Yesu, ambao unapatikana ndani ya jina la mwana wa kondoo. Rabasaka, Mungu endelea kugusa na kuteketeza, teketeza aliyokuwa anasumbuliwa, vinavyomuumiza, vinavyotembea ndani ya mwili wake, ambaye kuna nasumbuliwa na ndoto za ajabu, ninaponda kwa jina la Yesu nguvu za kishirikina navunja na kuharibu, nateketeza. Yesu, gusa mmoja baada ya mwingine, atakuwa salama. Asante Bwana Yesu, gusa mama huyo, baba huyo, kijana. Haleluya. Bwana, naomba kwa ajili ya walio wajawazito ambao wameshika tumbo zao, Bwana, walio wazito na walio watasa, Bwana ukamuguse mama huyo anaenda kujifungua, anaokaribia kujifungua, endelea kuwa pamoja naye, bariki kiumbe kilo ndani yake, ubariki na yeye, natamka uzima juu yake na juu ya kiumbe chake. Bwana saidia, fungua vizazi wa wale wanaoitwa watasa. Mungu sinyamanze kimya kwa wale ambao wanazidi kukuita, wanazidi kutegemea, wanazidi kutumaini. Mungu alikutumaini, Hanani aliyokutumaini akaaibishwa na wewe, usinyamanze kimya. Ninaukabidhi, wanahitaji amani, wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Bwana ukawasaidie, Bwana ukawawezeshe. Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, you are God, you change never. Baba, ni wewe peke yako Bwana. Asante Mungu kwa watoto wako, asante kwa yambo umeyatenda katika muda na saa hii, asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeitika, asante kwa furaha, asante kwa wale ambao utakuwapa amani. Bwana ukawalinde na ajali, haja walio katika safari ni Bwana, nafunika vyombo wanavyotumia, nafunika mabarabara wanapopita kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Linda watumishi wako, linda Bwana, tazama watumishi wako Bwana, mahali popote, mahali popote wanapoendelesha na makongamano Bwana, na makongamano ya kiroho, endelea kuwapaka mafuta, endelea kuwawezesha, wape moyo mmoja, wape ushirikiano. Rabasakarita, rabasakarita, rimasakoromokosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante mfalme wa falme, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi. Asante Bwana, wasaidie na yale yote ambayo hatujasema, Mungu kayajibu kwa kulingana na mapenzi yako. Ninaomba kwa machache, unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi nafikiri kwamba Mungu ni mwaminifu, lakini naenda kukukumbusha usisahau mimi na wewe tuko wakimbizi. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda, ubarikiwe na familia yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, nami ninakupenda. Uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali tena. Kwa heri.
Umutima gwange, umutima gwange.